Yeah.
Jemedari, una mawazo tofauti?
Kuhusu penalty.
Penalty.
It's clear penalty. Matumizi ya nguvu. Use of excessive force ni foul.
Excessive force.
Yes, ni foul.
Na ndio.
Ni foul play.
Na
Unajua watu wanaweza kuchukulia mtu, kuna kitu kimoja watu wanakisema kagusa mpira. Yes, so what? Kwani ukigusa mpira huwezi kucheza rafu? Unagusa mpira na umecheza rafu bado. Sio? Kwenye mpira kuna kitu wanaita fouls and misconduct. Hizi zinatokana na reckless play, sawa? Alafu kuna use of excessive force, matumizi makubwa ya nguvu. Simple. Kwa hiyo hata kama umegusa mpira lakini umetumia nguvu kubwa kwenye kumtako mwenzio, it's a foul. Yani kinachowageuza watu ni kwamba ile ilikuwa imekwenda kuwa penalty. Lakini kama isingekuwa penalty, fanya nje ya 18. Mtu amefanya vile vile, ikipigwa filimbi ya foul, kuna mtu ange complain? Ingekuwa ni foul tu. Lakini sasa kwa sababu imefanyika ndani ya 18 na ni foul, it's a penalty. Simple. Kwa hiyo watu ndio kinachowasumbua reckless play, yani mchezo sio wa tahadhari.
Usio wa tahadhari.
Sio? Unafanya, lakini ukifanya ndani ya 18 inageuka
Inakuwa
Inakuwa penalty.
inakuwa penalty.
adhabu kubwa.
Ukifanya nje inakuwa faulu ya kawaida tu,
Foul.
For instance, hebu tu
direct free kick. Kwa kinachowasumbua hapo watu, hiyo imefanyika ndani na foul and misconduct ikifanyika ndani ni penalty,
iko ndani. Ndani. Ni adhabu kubwa.
Penalty.
ikifanyika nje ni direct free kick. Simple.
Remember siku moja watu wanasema kacheza mpira, mwingine goalkeeper kaudaka mpira. Alafu kacheza nani, goalkeeper alishaudaka ule mpira, kwa hiyo haiwezi kuwa penalty.
Yes.
Kuna tukio kwa mfano goalkeeper alikamata mpira alafu mguu wake ukafanyaje? Akaonesha
Unaenda mbali. Finali ya Mapinduzi, goalkeeper wa Azam kadaka mpira, Sakho anakuja kaenda kamcheza mwili, it's a penalty, imewekwa penalty.
ya Mapinduzi wa Azam. It's a penalty, yeah.
Na mifano ni mingi, ni mingi.
Sio
Wewe kudaka kwako mpira akufanyi ucheze foul, au wewe kupiga mpira alafu ukaja kurudisha mguu ukamkita mtu, it's a foul.
kucheza mpira.
Au mpira unachezwa sehemu nyingine, wewe unamkata hapa kama tulivyokuwa mimi na Sudi Mkumba na Mzoa hapa. Sio, anadondoka, mpira unachezwa upande wa pili. Faulu na mpira utaletwa kupigwa faulu hapa.
Tukio lilipotokea.
Faulu ipo kufanyika. Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo watu wanatakiwa kuvijua tu.
Kuna mechi gani juzi? Mechi gani moja juzi ya Ulaya? Kuna mtu kapiga tackling, alafu yule mtu kapita yani. Baada ya kupiga tackling kaupiga tackling mpira. Baada ya kupita ule mpira upigwa tackling, mguu wake wa mwisho ukaenda kumtandika mtu. Mechi gani ilikuwa?
Si juzi tu Atletico na nani? Atletico
Atletico na Manchester City.
na Manchester City.
Yeah.
Eh? Yaani yule mtu alikuwa na kadi za njano tayari, alikuwa na kadi ya njano. Alafu bahati mbaya ameenda kuifanyia ile rafu nje ya kiwanja ujue.
Yeah. Nje ya kiwanja.
Akampiga Foden kwa mguu wa kushoto wakati anatua.
Kwanza kashaupiga tackling mpira.
Kacheza mpira na mguu wake ukaenda kwa mpiga Foden wakati Foden anaanguka.
Kaucheza mpira.
Foden akaanguka akaingia ndani. Akaja Savic kutaka kumuinua kumpeleka nje. Savic akala yellow na yule aliyecheza foul akala yellow.
Akala red, akala
Sasa huyu kwa sababu alikuwa na yellow, ni yellow ya pili ni red.
Yeah, red.
Red card.
Kwa hivyo vitu watu wanatakiwa kuvifahamu katika misingi yote.
Ndiyo, na tutakaporudi pia tutaangalia vipi matumizi ya VAR ilitumika.
Kabisa. Maana watu walikuwa wanaona tu mwamuzi anawasiliana vipi?
VAR maana watu wanaona.